Steve Mweusi, Steve Mweusi, Steve Mweusi, Clamvevo, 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 Clamvevo. Steve Mweusi na Clamvevo nimewaita mara ngapi? Mara tatu. Ha. Anyway guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is BOSSMTOTO. BOSSMTOTO from Ukunda Diani. My real name is Eric Musyoka Kitongu. Hapo TikTok unaweza nipata kama Bad Boy BOSSMTOTO. Hapo YouTube unaweza nipata kama Bad Boy BOSSMTOTO. Hapo Instagram Bad Boy BOSSMTOTO. Yeah, you can just follow. Kama huja subscribe, you can subscribe. Leo nataka tuongelee hii beef ya Steve Mweusi na Clamvevo na vile wanakimbizana kwa hapo YouTube. Yeah. So kama huja subscribe, subscribe sasa, alafu kaa pembeni sasa nikupe umbea. Yeah. So kwanza niko Diani, niko kazi saa 9 za usiku, saa 10, I mean, saa 10 za usiku, yeah. I had to record this video. Yani in short mimi niliwaambia ikuwe kazi nikuwe wapi, I must give you a video. Yeah. It's a must for me to give you a video. Ukiona sijapost siku jua kuna video iko nyuma haijapata views zenye nataka. Yeah. By all means niliwaambia, by all means tunapata watch hours. By all means, yani tutapost to post hata kama video itapata two views lazima tu post. Yeah, no giving up in this side. So twende kwa main point of story, yeah. So Steve Mweusi ndo alisaidia, amesaidia wasanii wengi by the way. Ye mwenyewe amestruggle kivyake personally, sijaona akiwa ameanza, wenye alianza nao wote hawaonekani. Ukiona YouTube channel yake, wenye alianza nao kwa YouTube channel sahii most of them hatujui ni wako hai, hatujui kwenye waliishia, yeah. But wasanii wengi wenye wanajulikana wamesaidiwa na Steve Mweusi. Ukianza na Ndaro amesaidiwa na Steve Mweusi mpaka sasa hivi venye unaona sasa hivi amefikisha 500K subscribers I guess, yeah. Haya, Clamvevo tulikuwa tumjui, akaanza kufanya fanya kazi na Steve Mweusi, kina Kicheche hao wakafanya kazi na Steve Mweusi wakaanza kujulikana, unaona. So Steve Mweusi amekuwa walking stone ya watu wengi sana. Yeah. Is it a walking stone or a stepping stone? Yeah. Mahali penye watu wanakanyaga waonekane. So at least anaweza jivunia ako na watoto vile tu Diamond alisaidia wasanii wengi. So Steve Mweusi saa hii at this point hata kina Baba Karobo, kina, yeah, Baba Joan, yeah, au wote wamesaidiwa na Steve Mweusi. Nitajie kina Dubu, wote wametoka toka na Steve Mweusi, au wote wanasaidiwa, wamesaidiwa saidiwa, of which it's good, yeah, it's good creating some individuals that you'll be proud of in the next years, ama watakuja kupatia competition stiff hadi wakufanya uongeze bidii, yeah. So currently kumekuwa na competition ya Clamvevo na Steve Mweusi. Clamvevo naye pia amesaidia saidia wasanii wengi, kina Shadow, kina Kipara Brand, kina Sengo, kina Mwakatobe, mention wote wenye wametokeza kwa Snake Boy na Big Boss, wote amewasaidia na Best Friend au wote amewasaidia saidia. Pia yeye pia anajivunia after kusaidiwa alisaidiana, unaona. Kina Kicheche pia aliwasaidia, unaona mm. So both of them are of great help kwa society, of which is good, yeah. So what do I want to talk about? The competition that is currently existing between Steve Mweusi and Clamvevo. Steve Mweusi alikuwa amepita Clamvevo na mbali sana subscribers, ndio? Yeah. Walikuwa wamepitana mbali sana. I guess Steve Mweusi was already 1 million subscribers, 1 million plus subscribers when this guy alikuwa anafungua YouTube channel yake huyu. Anajiita nani huyu? Clamvevo, yeah. Time Clamvevo alikuwa anafungua YouTube channel yake, Steve Mweusi alikuwa kuna 1 million subscribers already. Unaona? But tell me guys, sahi wako the same, wako 2.09 million subscribers wote, 2 million and 9 9K followers. Unaona? Of which that's a healthy competition in real sense, that is how things should go. Yeah, Clamvevo amejikaza, ametoa competition, ametoa video kali, amependwa na watu. Okay, mi wanasema when you are a content creator, there's a time you get many views. There's a time People hate your content. Not hating, not really hating, but people get bored kama unatoa kitu the same kila masaa. Watu wanakuja wanazoea mpaka wanaacha, unaona, of which is not good. So Steve Mweusi na Clamvevo wote sahii wanacheza na akili za watu. Huyu akitoa comedy, huyu mwingine anatoa filamu, cinema, yeah. So the competition is healthy. Hata nyinyi wenyewe mnaona wanapelekana huku, kuna Memkwa School, huku kuna Big Boss. Hmm. Memkwa School kule unaenda unacheka, huku kwa Big Boss unakuja unalia. Yeah, of which is good. Yeah. Pia wanaenjoliana huko TikTok, nani mkali kushinda mwenzake, ushaona? Yeah, things like that. Of which I just love. I mean, personally I love competitions. That's why I don't grade someone by, yani huwa siwezi sema huyu jamani mkali kushindana na kumwangalia tu. There are some things that you can tell, you can just tell someone is a beast ama ni mkali kwa hii industry akifanya, yeah. Unaona kama mimi natambua msanii fulani wa Kenya anaitwa Kadong Mwangi, unaona? Yeah, Kadong yeye ni beast kwa sababu gani? Kwa sababu ame hustle from the ground nikiona akiwa na 9K subscribers hadi sasa anaelekea 300K subscribers, yeah. Of which is good. Hata mimi labda kuna mtu ananifuatilia polepole, I don't know him or her. May God help you with the one who are following me, ama probably I'm your role model. I don't know. Siwezi jua, me I can't judge. I'm not Jesus. Yeah. So kama unanifuatilianga na unaona video zangu and you wish one day to have subscribers kama mimi vile niko nao, acha Mungu akufungulie njia. Niombee pia mimi nilipo na YouTube channel ndo sasa hata ukiniambia nipostie video yangu kwa YouTube channel yako ili nipate views, hata sisikii vibaya, hata sikuitishi pesa, yeah, cause at the end you are the one who will watch it. So guys, the competition imekuwa stiff, tunaona huko competition ya Steve Mweusi na Clamvevo. So kitu nakuuliza, do you think that Steve Mweusi atapita Clamvevo subscribers? Swali la kwanza hilo. Kitu cha pili, between Steve Mweusi na Clamvevo nani mkali? Swali la tatu. Kitu swali la nne, between Steve Mweusi na Clamvevo nani unadhani wakifanya collab sahii atabeba mwenzake, like nani atatumia brand ya mwenzake sana? Hmm? Ni Steve Mweusi atavuma kwa sababu ya Clamvevo ama Clamvevo atavuma kwa sababu ya Steve Mweusi? According to you. I'm listening to your views guys, na nitaangalia hapo kwa comment section nione mnasemaje. So otherwise guys, thank you for subscribing to YouTube channel. Nawapenda sana. Acheni sasa niende nitulie. Tukutane kwa next video. Hii imeishia hapo. Kwaherini guys, nawapenda sana. Mwishoni darasa la saba kidato ikashindikana. Ha? Mbosso. Mm. Mbosso Khan Mushedede. Mm. Bado namtafuta. Ah, darasa la saba. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is BOSSMTOTO or Eric Musyoka Kitongo. That's my real names. Karibuni sana kwa my YouTube channel. It has been a while sija record video. Nimekuwa nimeshikana kiasi, but I thank God for the new subscribers. Karibuni sana. For my old subscribers, since subscriber number one up to the large number that I have currently. Nawashukuru sana. Keep subscribing, keep supporting, keep sharing my videos, keep watching them tupate watch hours. Yeah. So guys, I just want us to talk about real shit. Yeah, tunataka tuongelee kitu chenye kiko evident, yani like kitu haina haja ya kuexplain sana but kinaonekana. Kuna huyu jamaa anaitwa Mbosso bana. Mbosso, Mbosso, Mbosso nimekuita mara ngapi? Mara tatu. Mbosso wewe ni mkali. Ah, Mbosso ameshindikana walai. Nakwambia Mbosso alikaa hivi akaona kuna hii ngoma ya Diamond Platnumz na Zuchu. Ile ya tiririri tiririri kogu waiteni wambea wa kusini na mashariki waje kuona bado niko nawe, waliongea eti mbali si hatufiki ikiwachoma Wakameze mawe kwako chungu, minaona kengeza, yani uondo unavyonikoleza, wanatapika nyongo penzi hawajaliweza, na kusifu kibongo na kusifu Kiingereza, muchuchu chuchuchu shwiti shwiti banana, punga mkono juu na kuomba bebi, simama leo yako sikukuu, nikupakulie minyama, emjo kwa huku ringajisha uwe bwana nilie kwa mbwembwe, unainama unainuka unaisusa afu kama unasusa oh baby a e i malizia u omwenzio kwake mi boya tu. I know you love me, I love you too. Sipokona ta te ti pressure juu, nimegundua kwa nini wananuna maeksi zako na kunichukia, na maana unajua wapi pa kukuna, o kazi yako unaipatia muchuchu muchuchu shwiti shwiti banana, punga mkono juu na kuomba bebi, simama leo yako sikukuu, nikupakulie minyama, emjoo kwa huku ringajisha we bwana tena ntilie mimbwembwe, unainama unainuka unainusa afu kama unasusa. So Mbosso came up, okay, Mbosso alikuja akaangalia hii trending, akaona kwa nini huyu jamaa anaitwa Zuchu au dem anaitwa Zuchu anakalia wanaume, like whenever he releases a hit song inakaa number one on trending for many days. Sasa Mbosso amekuwa kama Marioo. Mbosso na Marioo wale wanatafuta Diamond Platnumz na Zuchu maneno, kwa sababu Marioo akiona Diamond Platnumz amekaa sana kwa trending anatoa ngoma. Same to Mbosso. Mbosso akiona Zuchu ametoa ngoma ametulia sana kwa trending anaachilia ngoma, unaona? So after aliona hiyo ngoma ime trend, imekuwa popular, like imekuwa number one on trending ya hiyo ya Inama, unaona? Ya Zuchu na Diamond Platnumz. Alivyoona imekuwa number one on trending akaachilia ngoma inaitwa Darasa la Saba. My friend, hiyo nyimbo siku ya kwanza kusikiza mimi haikuwa inanibamba, lakini as the days are going najikuta tu naimba bado ni darasa la saba, kidato tulisumbuana, kumaliza hada babake. Yeah, so the song is a hit song, yeah. Sahii iko number one on trending, it's doing very well. Challenges are impressing. At least ukiangalia watu wengi wanapost TBT zao wakati wako class 7 huko. Yeah, of which it's good. It reminds people far about their history, about what happened in their life kitambo. Yeah. So Mbosso umeshindikana. Alafu Rayvanny pia ametoa ngoma yake hiyo Toto Toto video, it's doing well kwa social media. Unaona, washeni kamera, pigeni picha, toto hilo lilivyoumbika, wanakasirika, toto hilo limebarikiwa na rangi ya hela, toto hilo hapa nikifuma mtu nitakwenda jela, toto hilo na mimi na bebe nimeshapata mchumba. Ushaona? So Rayvanny pia ameachilia ngoma iko 19 on trending Kenya, huku Kenya iko 19 on trending. I don't know about Tanzania. So the competition is very high. Harmonize naye alisema ataachilia video yake na Mbosso ile ya leo bado. Nisikilize, nisikilize mpenzi, Mbosso kani tena ongayo nayo nayo, matone ya maji hufuata michirizi, niondoe imani ambayo kulilinda penzi ni fundo la irizi, tane tane sikinai yako mahaba, Tupeane hata kwa siku mara saba. Unasikia sasa, like sahii kila mtu ni mnyama mzee. Diamond hajaachilia ngoma. Diamond ametulia tangu incident zile zilitokea wakati wa kupiga kura, yeye anaacha tu kutulie kabisa, anaacha wasanii wajitume wajitume. Marioo naye hajaachilia ngoma pia yeye, after ngoma yake ile ya Olua hajaachilia ngoma ingine. So my friend, kunaenda kupamba moto. Kama wewe ni msanii hujaachilia ngoma, achilia sahii. Diamond akilipuka, we sijui kutaendaje. Alafu pia Harmonize kuna design wao yatoa ngoma moja hivi inasumbua. So for the few artists wenye hajaachilia ngoma, Harmonize na Diamond kabla hawajaanza ile competition yao, just release your song, wacha kapate views zenye katapata and ushukuru Mungu wako, kwa sababu Diamond akianza itabidi mmetulia. Wallahi mi sitawadanganya juu huyo jamaa naye ni mnyama, yeah. Otherwise guys, nashukuru sana, mmekuwa support kubwa kwangu, mmenisupport, mmewatch video zangu since nimeanza kupost mpaka saa hii, mmekuwa mkisubscribe. Ingekuwa naboesha hamnge subscribe. So if you are subscribing it means that my content is legitimate, content is watchable. Nawapenda sana na nawashukuru sana for that small support or big support, yeah. Nawapenda sana. So acheni nipumzike, niko kazini saa hii. Tukutane kwa video ijayo. Yeah. Sasa niko job and niombe. Yeah, napiga kazi ya night shift. Ndio mimi nitapiga kazi ya night shift mpaka mkubali YouTube channel ini ikuwe monetized. I don't want to be ajiriwa by any other company or anything. And I don't want to do anything else except YouTube and hii YouTube ikijipa, then I'll stop the work that I'm doing, yeah. But for now, mzoee, I'll be recording videos hivi. Niliwaambia, by the way, I told you guys, mnadhani na joke. I told you that I'll be recording self-recorded videos. I have my own reason. Sitaki copyright claim, my friends. Yeah, copyright claims is what I'm trying to avoid. Siku hizi ukirecord video tu hivi, isikike sauti ya kanyimbo hapo nyuma, iko na copyright claim, unaona? Sauti ya msanii iko na copyright claim. So the best thing is just record with your voice, record with your face. Yeah, and inshallah, pray to God, mambo yako yaende vizuri. Otherwise guys, mimi sina mingi ya kusema. May God bless you. Have a good night, have a good day. Blessed be your mom, blessed be the name of God, and inshallah tukutane kwa next video. Yeah, Waislamu, Ramadhani inakuja, mfunge. Kwaherini, Ramadan Karim and Eid Mubarak. Kwaherini guys. Hello guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is BOSSMTOTO. BOSSMTOTO from Ukunda Diani. Yeah, so guys, thank you. Nashukuru sana kwa support yenye mmenipatia. So far tumefika 14K subscribers na still the number is adding up, yeah. So thank you, pull up and may God bless you all. Na Mungu awatimizie ndoto zenu, ndoto za maisha yenu yote. Yeah, so guys, today I just feel like motivating you. Yeah, leo najisikia kukuwa motivational speaker. Yeah, usione hivi macho yako red. Hatujalala, saa ingine tuko kazini, you can see. Yeah. Tuko job. I work with Crest Security Services yenye iko Mombasa, but currently niko branch ya Diani, yeah. So our main branch iko hapo Mombasa, yeah. Kama ni kijana huna kazi, they take anybody, yeah. Bora tu umefika form 4 na uko na certificate zako, just come, bahatisha bahati yako. Instead of kukua mwizi upore watu, you can just look for a job hata kama ni ya security, bora tu unapata pesa kidogo. Tukingojea our final fate ama destiny, yeah. Huwezi jua. So guys, ukiniona hivi unaweza dhani sikusoma, yeah, but mimi nimesoma hadi campus, hadi university. Nikafanya bachelor in accounting and finance, but pesa ikakuwa kidogo, sikuchukua certificate, bado iko shule, yeah. So I'm still trying to find out to get that money ni nichukue certificate yangu shule, but I think it will be too late because when the YouTube channel ikianza kunilipa, I don't think if I'll take the certificate or I'll benefit the certificate. Although Nitaweka tu watoto wangu wajue nilisoma, yeah, but my personal urge ama aim ni nikuje siku moja nikuwe nalipwa na YouTube channel. That's what I'm trying to do day by day. Yani kila siku najaribu kupost, najaribu kushoot video na self record video, at least nikuje nijione nimelipwa. Okay, personally when I was in campus first year nilikuwa natamani nikuwe na TikTok followers 50K. Only 50K followers wa TikTok, but sasa niko 116K followers, of which that is a dream come true, yeah. So what I believe is that my God does not sleep, and one thing about God is that whenever you work genuinely or you put all your effort, your mind, your strength in one thing and focus on it, my God does not disappoint you. Mungu anakufungulia njia na kuwezesha hiyo kitu unataka unapata kwa uwezo wake. The only thing you have to do is what? Trust in yourself, trust in God and do what is needed. Yeah. So mi nang'ang'ana YouTube channel kuje nilipe. Guys, sitasahau nikiomoka, yeah. So just support, follow on TikTok, on Instagram, Bad Boy BOSSMTOTO, yeah. Aya, so I wanted to motivate you guys. So there's this story of mine about my mom and my dad. Just like Diamond and Diamond Platnumz na mamake Diamond Platnumz na babake, they separated when he was young, and the dad was enjoying life, yeah. Unajua bado uko youth youth una enjoy life, yeah. So that thing happened to me too. Sasa unaona my dad wanted to kill us. There's a time yenye alituwekea hadi alibondabonda hadi glass akatuwekea kwa unga tupike tukule tukufe. There's a time he used to sleep with a knife under the bed adunge mamangu akufe. I don't know what was his intention, but I think he was driven by, I don't know, evil spirit. I don't know if he was possessed. So we struggled, yeah, and we are still struggling, but the struggle sahi si kama ya kitambo. We struggled sana kugrow. My mom struggled a lot. So when you see me working hard, shooting video, recording video up to this hour, I'm doing it for my mom, yeah. My siblings too, at least wakuje pia wao enjoy life, the life that I didn't enjoy. Even my children, if I will have one, yeah, wakuje wa enjoy pia wao, at least wasiteseke kama vile tuliteseka. Tuliteseka guys. Personally mimi nimesoma kwa primary school zaidi ya nne, unaona. I was foolish until when nikakuja, yani nilikuwa sishiki class. I was a fool. I should I call myself a fool or a stupid or a dwanzi? Yeah. Nilikuwa yani sishiki shule, sishiki, unaona. But who is God? Akanifungua akili nikiwa class 4. Nikafanya KCSE, nikafanya KCPE, nikafanya KCSE, nikaenda campus, nikafanya mitihani yangu yote, and here I am, yeah. So my destiny, what I do believe is that God has something good for me, yeah. So guys, what do I want to mean? I mean that even if your beloved one forsake you, ama the one who you depended most on, akikuja kiku disappoint, usikufe moyo. Just remember there's God, and God doesn't disappoint. Mungu hata aone unaonewa vipi, pengine labda anakupima uvumilivu wako, yeah. But never give up in God. Usiwahi sema eti hakuna Mungu, usiwahi sema eti God amekuacha. No, hawezi kuacha. Yeah, just struggle, just push, push on. Sometimes life iko na ups and down. Huwezi kuwa una na soft life tu ya kufuatana. Sometimes unafaa kupata pesa, saa zingine unakosa. And that's what life means, yeah. Otherwise tungekuwa tuna enjoy tu kufuatiliza hivyo, hatungekumbuka Mungu. Otherwise guys, thank you. That's the motivation. Keep struggling, keep pushing, na Mungu atakufungulia njia, yeah. So guys, I don't have much, yeah. And today I just feel like praying for you guys. Kama pengine uko na Uko na your wish, you think you just want to tell God to open doors, ama kuna mlango imefungwa, ama pengine uko na ombi lako likabidhi kwa Mungu saa hii. I just feel like praying a general prayer, a prayer ya 1 minute tu, yeah. Maombi kidogo lakini ya nguvu ambayo yamegeneralize everything. So guys, if you are watching me, you can just close your eyes. Let me pray for you, and God is going to work for us in his miraculous way. Yeah. God always finds a way. Yani wewe ukikosa mbinu, Mungu hakosi. God always have his own way of blessing us. Yeah. So let me pray for you guys and we call it a video. Tukutane kwa next video. So guys, close your eyes, let's pray. Asante Mungu, asante Baba kwa kutusaidia. Tazama tuna ndoto zetu, tunaomba ukapate kutubariki, ukatufungulia milango. Wacha ukapigane na wanaopigana na sisi, na ukapate kutuweka kilele cha mlima, ukapate kutuinua hadi mahali ambapo hatungetarajia. Wacha mipango yako ikapate kutimia. Tufunike na wanaotuonea wivu, tufunike na wanaotuonea kijicho, tufunike na wanaotukanyagia ndoto zetu na matumaini yetu. Wacha ukakuwe nasi na ukatupe upendeleo machoni pa wanadamu na machoni pako pia, Mwenyezi Mungu. Kuwa nasi na utupiganie siku zote za maisha yetu. Tusamehe makosa yetu. Tupiganie Mungu wangu na ukapate kuwa nasi siku zote. Asante Baba kwa vile umesikia maombi yetu na utatutendea sawasawa na wakati wako, sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo naomba niamini, amen. So guys, that was a short prayer and let's meet in the next video. Goodbye guys. Nawapenda sana. BOSSMTOTO from Ukunda Diani ya. Ndo mimi huyo. If you have never seen me, naishi Mwamambi. Mwamambi Ukunda Diani ya. Kwaherini guys. Let's meet in the next video. Goodbye. Hello guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is BOSSMTOTO. BOSSMTOTO from Ukunda Diani. Yeah, so guys, nawapenda sana, mmekuwa big support kwangu. Yeah. Mmenifollow top TikTok, mkanifollow Instagram, yeah. Wale bado hujafollow Bad Boy BOSSMTOTO huko kote, yeah. So guys, nataka tuongelee kitu kidogo tu. I just want us to compare primary school life compared to high school life, then campus life, then outside life, yeah. So this ni stage nne za maisha, yeah. So unakuta like ulivyokuwa primary school, ulikuwa na utoto mingi, then you were almost everything or you are, was done by your parent. Kila kitu ulikuwa unafanyiwa na mzazi in short, yeah. Saa zingine kizungu ni ngumu. So unakuta like life was so easy. Alafu probably the time you are in primary the currency was not that much depreciated, yani the currency value, yeah. Unajua sasa hii currency value iko chini sana, kwa sababu hata ukiwa na 100 haisaidii sana kama kitambo. Kitambo 100 ungenunua unga, ubakishe ununue mboga tena ubakishe change ya mzazi, hata angekutuma 100 na akuambia ununue peremende juu, but now hata ukiwa na 100 mzee haitoshi hata kilo 2 za unga, ushaona? Yeah, of which it is bad, yeah, ni mbaya, ni mbaya sana. So in primary life, life was a bit easy, of which we thank God, we lived that life, we tested that life. Then alafu bahati mbaya uko primary ulisoma wakati wa Moi, so it was most easy because of mazoea ya Nyayo, kitu kama hiyo, ushaona? Yeah. Wenye walienjoy sana primary school ni watu wa Moi na watu wa Kibaki. Wenye walisomea people from 90s, alafu wale walienda mpaka 2000, kutoka 2000 hapo mpaka 20, 20, 2007 ama 2010, yeah. Kitu kama hiyo. Those people wenye walikuwa wako primary that time enjoyed. Then kutoka hapo tuende kwa high school life. High school life nayo ilikuwa the trickiest of all, yeah. Cause now hapo ndo umeanza kujua the difference between the bad and the good things. Kama ulikuwa bikira ndo hapo umebikiriwa, kama ulikuwa hujaionja kuma ndo umeanza kuonja. Sasa unakuta like Sasa kumbe hizi vitu ndo umeanza kufunguka macho. Alafu sasa maisha yanaanza kukuchapachapa kwa sababu sasa mzazi ameanza kuchoka kukufundisha, ameanza kuchoka pia, majukumu yameanza kumzidia, unaona? Yeah. I'm talking from experience. Yeah, my mom, mi nimelelewa na mama peke yake personally. So my mom nilipofika high school alikuwa ameanza kulemewa sana. She didn't know what to do. Okay, she's ready to help, but some situations get more tough for her to help. So she doesn't come up, she doesn't come up wakati namhitaji, of which ni sawa. Yeah, that is the time that you had great motivations. Unapewa motivations kwamba work hard, the future is bright, ushaona? Mm. So the high school life was tricky, but hiyo pia ilikuwa a bit easy kidogo, si kama campus life. Let's talk about campus life now. The campus life now was easy. Yeah, it was easy kwa sababu ilikuwa hakuna, unaweza enda shule na simu, ulikuwa unaweza enda shule ukitaka ama ukiwa hutaki usiende, ushaona? Yeah, was about a bit easy, but nayo ilikuwa ina kusota kwingi hapo. Sasa currency imekuwa ngumu, like unateseka mpaka unatamani kukufa. Kama mimi ninakumbuka siku ingine campus nilikula sima na chumvi. It was not easy, ilikuwa mbaya sana. Yeah. So campus life nayo pia ilitu humble in one means or the other. Tukamaliza campus life, sasa tuko outside life, my friend. Hey, outside life is different from campus life, from primary school life, from secondary life. My friend, campus life is outside life is very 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 tough. Yeah. Hasa kama hujajipanga, alafu ukikuwa choosy, unaambiwa first get the certificate, get the degree, then just go with the rhythm of the world. Yeah. Yaani usiende na usifanye kitu unataka, fanya kitu iko. Yeah, ukitafuta kitu unataka, fanya kitu iko mwanzo. Yeah, so outside life was not that easy. Tumestruggle, tumejaribu, although this is my first year outside, I'm still trying. Yeah, ndio maana mnaona I'm still pushing this YouTube channel ikuje inilipe, at least nisiteseke, then I own a car at early 20s. Yeah. And that is nawapenda guys. So life, according to me nikicompare, the more you grow, the more like the tougher the life becomes. Yeah. So how about you? Okay, ukiangalia maisha yako unaona aje? Vile unaendelea kukua, maisha yanaendelea kuwa rahisi ama yanaendelea kuwa magumu? Yeah, but for me I just thank God that God has never disappointed me. Amekuwa akinionekania. Sasa niko job, although ni security, but I can't blame God because I'm getting my food, I'm getting my rent. Yeah? About cars tutanunua tu na Mungu, siku Mungu atafika, itafika aseme, "My son, you have to rest now, you have to help your mom." Yeah, sometimes you want to help your parents, you want to help your siblings, but the salary is too small. Things are very many, so you just choose to first of all focus. Yeah. Otherwise guys, nawapenda na tukutane kwa next video inshallah. Yeah, kwaherini. So comment hapo chini, life gani ndo hizi, ya campus ama ya huko nje ama ya primary ama ya high school. Yeah, kwaherini guys, nawapenda sana. Tukutane kwa next video. Jambo, good morning, good morning Kenya. So thank you guys for subscribing to my YouTube channel. My name is BOSSMTOTO, BOSSMTOTO from Ukunda Diani. So guys, I just want us to talk about some few things. I think the title of this video should be Let's Try 2026, yeah, or just believe yourself in 2026. Yeah, so I just want us to discuss what happened to your life, what happened to your people, what happened to your family, what happened in general In 2025 in your life and you like it not to repeat itself in 2026. Yeah. So anything that happened in 2025 that disgusted you, that made you look weak, make people look down upon you, make like changed you totally, your energy, your power, your reasoning, Kitu chochote chenye kimefanya hadi huwezi taka kikarudia kijirudie tena 2026. So guys, before we continue, just subscribe to my YouTube channel if you have not subscribed. If you have not watched my previous videos, you can just watch. We hit the watch hours and inshallah tuta hit watch hours, yeah. So this is my content for now. I just tell you guys that sina content ingine. I just have to record a self-recorded video, then I post it. You watch, you people. The more you watch, the more watch hours I'm getting, and the more we are moving. Yeah, and that is the only option that I have for now, because I don't want to copy any content. I don't want any copyright claim. I don't want anything bad concerning YouTube. Yeah, that's why I want to do a content, or I want to take a decision that I know it will take long time to hit the watch hours, but once you hit the watch hours, no deleting videos, no, you're sure of it. Yeah. So guys, so you'll just forgive me for those people who think that this is the it's not the wrong there is not the wrong type of content I should do, but to me I think it's good. Yeah, naona iko sawa tu. So mwaka wa 2025, first of all, the year started with prayer. I remember I, my mom and my siblings, we were back in the village 2025 when the 2025 was starting, 30, on 31st 2024, 31st at night, Saa sita ya usiku 31st 2024, nakumbuka vizuri, tulikuwa mimi, mamangu na ndugu zangu, tulikuwa tuko hapo, tukaomba Mungu. We told God that okay, we can't plan for you, that let 2025 not be a bad year for us, or let us not have many temptation, but what we are praying for is just your grace. Yeah. Kitu tunaomba, hatuwezi kupangia kwamba mwaka wa 2025 eti ukue hivi na hivi na hivi. You are the one who knows God. Yeah. Yeah, and your plans are always right. Yeah. But kitu tunaomba ni utupatie uvumilivu na utupatie uwezo wa kuepuka yale tutakayopitia 2025, so that 2025 ends in 2025. Like kama ni shida ikipersist sana iishie 2025. Kama ni nini ikifanya nini 2025. Kama ni maadui kutucheka, wakitucheka sana 2025. And let what can be solved 2025 not crossed 2026. Yeah. Kile tunaweza solve 2025 kisivuke 2026. And we cry to God, and God for real heard us. The year was so tempting, and I thought my YouTube channel could pay me on 2025, but God told me be a little patient. Yeah, up to now haijanilipa and I'm here, but the subscribers are still adding up. Yeah, naelekea 14K sahi. It's not by my power, it's not that I'm too good, it's not that I'm posting something is that is much attractive than other people. No, just God's grace. Yeah. My bro was sick. Yeah, my brother was sick. The spinal cord, his spinal cord was not dislocated, but bent a little. Yeah, he had a little bend on the spinal cord. He suffered that disease for almost 7 months. You can just think of that. Yani miezi saba, almost two times haendi shule. But who is God? God made us, told us that okay, unaweza kuwa na ng'ombe, unaweza kuwa na nini, but human life is very important. My mom sold everything that we had. What we depended on Was sold. Aliuza ng'ombe, aliuza mbuzi, aliuza nini. Kai. At least we had something to depend on, but at long last, who should we depend to? God only. Yeah. Tulikuwa na ng'ombe, tulikuwa na mbuzi, tulikuwa na nini, but tulikuwa tunafaa kutegemea Mungu peke yake, unaona? Yeah, so after selling the cow, akapeleka bro hospitali kwa leo hospital, akafanyiwa kila kitu, traction nini, physiotherapy, whatever. And at long last God answered. Yeah. We depended on doctors, but we knew the greatest doctor in this world that we are living is only God. Yeah. And God did it. My bro alipona, my brother alipona, and the spinal cord ikakuwa straight. Sahii anatembea vizuri, thank God, alhamdulillah. Although hatuna ng'ombe tena, hatuna cha kutegemea, but Mungu yuko, yeah. Tukaomba pia kwa sababu amesoma tu term mbili, tukawa tunadhani haezi pita, ama akipita sana probably apate C minus, C plain. Shaona, but who is God? I told you guys, God is God. Yeah, nothing is impossible to God. Yani hakuna kitu chenye kiwezekani kwa Mungu. Mimi hicho ndo naweza wa encourage. So whatever you are planning, whatever you are doing, whatever you are doing in 2026, let God guide you. Don't your yani take that hard decision that you may think that you can't do it. Hiyo kitu nadhani eti ukifanya utafilisika, ama ukifanya utakufa, ama ukifanya, take it. Yeah, probably that is the only way that can make you survive. My mom feared to sell her cows, belongings, whatever things that she could give it to us as a price, just in case of anything. But at all, life is so important. So, and we allowed her, we told her, if that is the only option, we don't have to argue. Let's rescue the life of our brother. My brother was, at the end, my brother was good, alipona vizuri, and he passed. Yeah, KCSE, he got a B minus, of which that is the grade that I got when I learned all the three terms, but he only learned form 4 in two terms, on one term. Yani alisoma term moja tu form 4, term 3, term 1 na term 2 zote aligonjeka. Wacha Mungu aitwe Mungu. Yeah, my same to my sister, my young sister, walimu walisema siku hizi ana mchezo, siku hizi hatapita. He passed na sasa yeye ako kwa junior secondary. Same to my sister mwenye ananifuata mimi. Alipita. Tunaamini kwamba just in case milango ifunguke, mi nitawapeleka university, yeye na bro wangu mwenye wamepita, because they deserve university too, or they deserve something that can make them happy, something that can make them feel like they didn't work hard for free, or we are not taking it for granted. Walipita na tunawacha hivyo. No, it's just that they understand that sahii hakuna pesa, but for me, Mungu akifungua njia, insha Allah, nitawapeleka. Mi pia nilipata kazi 2025. Ha? Nikaacha kutegemea mzazi, although the mshahara ni kidogo, si unaona sahii niko kazini, but I just thank God. He connected me to my aunt, Aunt Grace, mwenye ako hapa Ukunda Diani, and for now I just thank God that I'm doing well. Yeah, I can depend on myself of some things, and inshallah. Sasa 2026, I just hope that God hears us, that whatever he did for us 2026, 2025, whatever good thing that he did for us 2026, 2025, let it double 2025. Kama alitufanyia kitu mazuri 2025, let the grace flow. Na kama kuna kitu kibaya kilifanyika kwa maisha yetu, let the medicine reduce. Yani kama kuna kitu kibaya kilifanyika kwa maisha yetu, atuondolee, God forbid, atusaidie tu, yani let's live, let's try to achieve something. Yani Mungu atusaidie to achieve something yenye hatuku achieve 2025, 2026.
Let the respect come back. Let the title that should I say the title, lile jina tumekuwa tukitafuta, ile pesa tumekuwa tukitafuta, ile heshima tumekuwa tukitafuta, in Jesus name, wacha iturudie tena. Yeah. Otherwise guys, whatever you are planning to do in 2026, involve God first. Then continue, go boldly, do it, do it, do it. You'll see the matunda, what, the outcome. Yeah. Asanteni guys, may God bless you, and inshallah let's meet in the next video. This is just to encourage you and thank you for watching. Nawapenda sana. Kwaherini guys. Road to 14K subscribers. Sasa tumebakisha almost 80 subscribers tufike 14K. Yeah. So asanteni, nawapenda na tukutane kwa next video ingine. Yeah, sasa kwa kazi Asha Bistro, Asha Boutique iko Diani, Ukunda. Yeah. Sina nyingine ya kusema. Niacheni tu niende nipumzike, ningojea asubuhi ifike ni change, niende nyumbani.